Salamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa mara nyingine leo Jumatatu ya leo, tarehe ndio sitoitaja kwa ajili ya usalama wangu, na jina sitolitaja kwa ajili ya uhai wangu. Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuletea waziri wa vijana. Kwanza kwa hilo niseme ni sawa. Alafu waziri wa vijana anapita kila mkoa kutusikiliza kero zetu. Nasema ni vyema. Sasa je, mimi ni kijana, nimepoteza ndugu yangu, nimepoteza rafiki yangu, nimepoteza jirani yangu na hatujawahi kuwazika. Kimfano waziri akaja, waziri wa vijana, kero yangu ya kwanza ikawa hiyo kwamba nataka ndugu zangu, ana uwezo wa kunirudishia? Nimepewa maoni, nitoe maoni na mawazo na kidukuduku linalonisumbua kabla ya maridhiano, au naanza kunivimbishia macho na mashavu. Nimesema hivi, nimepoteza jirani, nimepoteza ndugu, nimepoteza rafiki na sijawazika na sijui waliko na wameuawa. Nikisema waziri wa vijana, tunaomba kwanza kabla ya yote unirudishie ndugu zangu, hata kama wamekufa niwazike. Waziri, una uwezo wa kunirudishia? Waziri, nikasema hivi, ninaomba katiba mpya. Waziri wa vijana, unaweza ukanirudishia katiba mpya? Nikasema hivi, waziri wa vijana, tunaomba uchaguzi wa mwaka huu hukuwa huru na haki, urudiwe. Waziri wa vijana, unaweza ukanirudishia huo uchaguzi tuanze mwanzo? Nikasema hivi, waziri wa vijana, kuna utekaji, ukiongea kitu chochote kile unatekwa, unapotezwa na unasahaulika na ndugu zako wanazika nguo. Je, unaweza ukakomesha? Hii klipu imfikie waziri wa vijana. Yaani ngoja nikwambie, msiwe mnaogopa kufa. Kufa kupo, unaweza ukafa hata kwa kugongwa na pikipiki, bajaji, guta, mkokoteni. Jamani, msiogope kufa. Hii klipu sambaza ifike kwa waziri wa vijana. Si wametoa wenyewe kwamba tutoe maoni. Alafu sasa hivi tukisema mnasema wachochezi, tunaanza kutumia watekaji. Haya, ngoja muone. Kama nikimaliza hii wiki, Mungu saidia. Mimi nimetoa langu la moyoni. Haya, mtajua mjui.